Kujitakasa kabla ya matumizi. Mwamini Yesu kwamba katika jambo hili nataka afya yangu ya uchumi ikae vizuri. Endelea kusema, endelea kutamka yale matatu, mambo manne: afya ya kiroho. Wakati unajitakasa, ukimaliza kujitakasa, mwambie Yesu, afya ya kiroho, afya ya mwili wangu, afya ya uchumi, pia kutumika. Kutumika sio tu mpaka uhubiri kwa mali zako. Sasa lazima uwe vizuri, uwe vizuri, uwe na afya nzuri, uwe na afya nzuri, uwe na afya nzuri katika maeneo hayo matatu manne. Endelea kumwambia Yesu, endelea kumsihi Yesu ikiwa umejitakasa. Endelea kumwamini Yesu, mwambie Yesu, fanya jambo, fanya jambo Yesu, fanya jambo Yesu, fanyie jambo, fanyie muujiza, nifanyie jambo la kipekee ninapotoka kwenye ibada hii. Mwamini Yesu, mwamini Yesu, yeye sio mtu, ni Mungu. Mwamini Yesu. Wadogo wadogo kwenye meza ya Bwana huwa wanafukuzwa, maana wao ufalme ni wao. Nyie swala la maombezi mtadili na nyie. Wewe hatuli tu kwa sababu ya kula kwamba tunakula pengine vitu vizuri. Hili ni jambo kubwa la kiungu. Tunataka hata waliofikia umri fulani. Endelea kumwambia Yesu, wewe unayetenda kazi tunazoziona, unitendee, unitendee. Chukua, endelea kumwamini Yesu, endelea kumwamini Yesu, endelea kumwamini Yesu, endelea kumwamini Yesu. Anasema mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiyo mkulima. Kuna siri gani katika jambo hili? Nataka Yesu nitendee jambo. Nataka Yesu nitendee jambo. Jambo. Nataka Yesu unitendee jambo. Nataka Yesu unitendee jambo. Nataka Yesu unitendee jambo. Nataka Yesu unitendee jambo. Endelea kumwambia Yesu. Una shida gani? Una changamoto ipi? Yesu, Yesu tawala, Yesu tawala.